Wadau wa maendeleo kutoka katika kampuni ya uchimbaji wa madini ya Mondo Resources Company Limited wakishirikiana na Juhudi Mining Group, wachimbaji wadogo wa madini, wamekabidhi kilo 1000 za mchele pamoja na kilo 200 za maharagwe kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha 4 waliopo kambi katika shule ya sekondari Mondo.
Mimi kama mwekezaji katika kijiji hichi nimeguswa na maendeleo ya eneo hili, na kwa kuanzia nimeonelea leo tutaanza na vijana wa kidato cha 4 ambao wameiweka kambi katika shule ya sekondari ya Mondo, na tumeonelea tuwaletee chakula ili kuwawezesha katika kambi yao ili wapate utulivu ambao utawasaidia katika ufaulu. Tumepatia kilo 1000 za mchele pamoja na kilo 200 za maharage, na huu ni mwanzo tu. Nafikiri tunaendelea kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais pamoja na kauli aliyotoa mkuu wetu wa mkoa.
Akizungumza mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Chemba na diwani wa kata ya Mondo Mheshimiwa Saidi Sambala, mara baada ya kukabidhi chakula hicho kwa mkuu wa shule pamoja na wanafunzi, ameeleza kuwa wazazi wanalo jukumu la kuhakikishia wanawachangia watoto wao ili waweze kula shuleni na kufanya vizuri katika matokeo yao.
Wakae kambi maalum kwa ajili ya maandalizi ya mitihani ili waje wafanye vizuri. Wazazi wenye watoto, sio jambo la hiari, ni lazima wachangie watoto wao ili waweze kula shuleni, waweze kufanya vizuri kwenye masomo yao. Lakini pili, serikali kwa upande wetu, kuanzia mtendaji wa kata, mkurugenzi mtendaji, mkuu wa wilaya na sisi wote tunashirikiana kuona kwamba hakuna mzazi anayekwepa ili jukumu la kuchangia chakula cha mtoto ili watoto wao waweze kuwepo hapa shuleni na kusoma vizuri. Lakini mwisho kabisa ni waombe marafiki zetu na watu wengine ambao wana nia njema ya kuona matokeo chanya ya shule yetu hii ya Mondo, basi tunawakaribisha kwa ajili ya kuja kusaidia ili kambi iweze kuwa na mazingira mazuri ili watoto wetu waje wafanye vizuri kwenye mitihani yao ya kidato cha 4. Na tukifanya hivyo tutakuwa tumeunga mkono juhudi za mkuu wetu wa mkoa ambaye amesisitiza swala la kambi lazima liwe la lazima, na lazima kila mzazi na kila mtoto akae shuleni ili waweze kusoma vizuri. Asante.
Kwa upande wake, mkuu wa shule ya sekondari Mondo Margaret Kilenga pamoja na wanafunzi wa shule hiyo wameeleza furaha yao baada ya kupokea chakula hicho.
Kwa niaba ya Jumuiya ya Mondo Sekondari tunawashukuru sana. Tunaamini kupitia nafaka hizi wanafunzi wetu watapata hamasa ya kuhamia kambini, lakini pia chakula hiki kimepunguza mzigo kwa wazazi ambao walikuwa wanakutana na wakati mgumu sana katika uchangiaji wa chakula hichi. Lakini pia tunawashukuru sana wadau hawa kwa kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu wa Dodoma, Mheshimiwa Anthony Mtaka, ambaye katika malengo yake ya mwaka huu ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wa kidato cha 4 wanahamia kambini. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunapata au tunainua ufaulu katika shule zetu.
Tunapenda kuwashukuru kwa msaada huu mliotupatia. Kwanza kabisa napenda kusema kwamba tutajitahidi na sisi tuweze kuleta matokeo mazuri kulingana na msaada huu mliotupatia, na pia tutaweza kuwahamasisha wanafunzi wenzetu wa kidato cha 4 ambao wanatarajia kwenda kufanya mtihani wa taifa mwishoni mwa mwaka huu waweze kujitahidi zaidi kulingana na misaada hii inayojitokeza hapa shuleni kwetu.
Yaani tumefurahi sana kwa kile ambacho tunakiona mbele zetu. Tumepewa msaada mkubwa sana ambao tunashukuru kutoka kwa Mondo Resources and Juhudi Mining Group. Kwa kweli huu msaada utakuwa chachu kwa wanafunzi wengi na tutahamasika kusoma kwa bidii, tusiangushe juhudi zinazotolewa na wadau mbalimbali wa elimu pamoja na rais wetu Samia Suluhu. Tutamuungana na kazi itaendelea.
Shule ya sekondari Mondo ipo katika kata ya Mondo, halmashauri ya wilaya ya Chemba mkoani Dodoma. Mwisho wa habari kutoka hapa One Step Media Online Television, langu jina ni Michael George Oji, Mtanzania. Shukran.